Hujambo na karibu mtazamaji katika kipindi Siasa za Kanda, wiki ambayo imekuwa na mambo mengi na vile vile wiki ijayo kunatarajiwa kuwa na mambo zaidi. Yaani tarehe 12 Rais Uhuru Kenyatta ataendeleza ile sherehe ya siku ya mashujaa ambayo itafanyika tarehe 12. Lakini vile vile siku hiyo hiyo muungano wa NASA unasema utamwapisha kiongozi wake Raila Odinga kuwa rais wa watu, manake ule mwingine anasema rais wa jamhuri. Leo hatutapiga siasa kali sana, tunaingia kwa mambo ya sanaa kidogo, lakini namna siasa zinavyooana na sanaa. Manake huko Tanzania mbunge wa Mikumi Profesa Jay ni mwanamuziki mkali sana. Hali kadhalika nchini Kenya kumekuwa na wasanii ambao wamechaguliwa kwa bunge akiwemo Bwana Charles Kiarie, KJ kunradhi, John Kiarie ambaye ni mbunge wa Dagoretti na atakuja baadaye katika studio. Na leo hapa katika studio tunaye Bwana Hemedi Ali anatoka Tanzania. Huyu ni mwenezi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Na katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo tunaye mwanahabari ambaye anaelewa mambo haya sana, Byobe Malenga. Karibu sana katika studio Bwana Byobe Malenga.
Asante sana Bwana Paul Nabiswa, na jambo sana kwa wenzetu wa hapo Nairobi na East Africa.
Naam, sasa sijui kabla tujaanza, sijui utatuimbia Lingala ama utatuchezea. Unajua leo tunazungumzia kuhusiana na siasa na sanaa. Utafanya gani?
Mimi vyote nipo tayari kuimba, najua kupiga malinga vile vile na najaribu kidogo, sababu hiyo ndo uzoefu yani wa hapa.
Naam.
Lazima tu kidogo, yeah. Kwa sababu mimi ni mwimbaji bora pia kwa kanisa.
Naam. Sasa kabla ya kuingia kuhusiana na swala hilo, nilitaka kujua Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, je, kuna kuwa na hii hali ya wasanii kuhusishwa katika shughuli ya siasa?
Hiyo ipo na inaonekana mara nyingi sana kwa baadhi ya wasanii hapa mchini na haiepukiki, na hiyo historia haikuanza tangu miaka hii, bali ilianza toka zama zile za ukoloni. Utakumbuka kwamba wakina Luambo, Franco Luanzo Makiadi waliweza kupiga vibao kuwasifu wakina Mobutu na Kasavubu.
Na katika hiyo hali, yani hawa wanamuziki wanafaidika kwa namna gani?
Na kwanza wanamuziki wengi, si wanamuziki wote ambao wanaridhika na kipato.
Kidogo naona ni kama mawimbi yanaleta matatizo. Tutarudi kwako kwa muda usiokuwa mrefu. Naam, karibu sana Bwana Hemedi.
Asante sana.
Unajua wewe umekuwa katika maeneo haya ya Kenya, umepata jina maanake umekuwa siku nyingi hapa. Umepewa jina ama Wakenya wachoyo wamekunyima jina?
Wakenya marafiki zangu, ndugu zangu, hawezi kuninyima jina. Ni wakati tu wa mimi kuchagua lipi. Yako mengi.
Naam.
Kama nitakubali kuitwa Wanjiru, Kiprotich.
Naam.
Kwa hiyo wakati utakapofika tachagua jina, yako mengi.
Lakini unatafuta tafuta jina sio?
Yako mengi.
Sasa tuingie katika hili swala la sanaa, maanake umekuwa katika chama cha Chadema siku nyingi na idara yako inahusika na kueneza habari na vitu kama hivyo. Hivyo kukiwa na mambo kama ya burudani na matumbuizo katika chama, mnahusisha wanamuziki. Je, hawa wanamuziki mnawachagua kwa njia gani kuhusishwa katika shughuli za chama?
Moja, kwanza historia inatuambia struggle nyingi, mapambano mengi ya kudai haki, pamoja na vita mbalimbali za kupigania uhuru barani mwa Afrika, lakini pia kipindi kile tunakumbuka wakati wa mapambano ya mtu mweusi, wasanii kwa ujumla wake, kwa maana ya wanamuziki, wachoraji, watu wanaochora katuni, wanaochora kuta, wote kwa pamoja wana mchango mkubwa sana katika mapambano, aidha katika kuchagiza au katika kufikisha ujumbe wa moja kwa moja kwa jamii, kwa sababu jamii pia Wanasiasa tunaweza tukawa tunatumia lugha ngumu ya kuelezea baadhi ya mambo.
Naam. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inapelekea wao kutuelewa kwa urahisi zaidi, lakini msanii anaweza akatumia kutunga kibao chake kizuri kikafikisha ujumbe mzuri moja kwa moja. Kwa hiyo wasanii kwanza wana mchango mkubwa, lakini sasa je, tunawapataje? Sio kila msanii ni anaweza kushiriki siasa, haiko hivyo, kwa sababu inategemea msanii mwenyewe anajipambanua yeye ni aina gani ya mziki anataka kufanya, aina gani ya katuni anataka kuchora, au kama ni wachora kuta wale painters wale, anataka kufanya paintings za namna gani, ujumbe gani anataka kufikisha.
Naam.
Kwa hiyo yule kwanza anayejipambanua mwenyewe kutaka kufikia jamii, kufikisha ujumbe labda wa kutetea haki za watu, au kufikisha ujumbe wa kidemokrasia au ujumbe wa kimaendeleo anaotaka kufikisha, ndio ambao utampambanua mwenyewe, na huyo ndio ambaye tutashirikiana naye. Kwa hiyo hiyo kwanza mwenyewe ana set standard yeye mwenyewe, na sisi tuna inakuwa ni rahisi kumfikia zaidi.
Lakini kuna hili swala la kulipwa kwa mfano, manake hiyo ni talanta yake, ni ujuzi wake, ni kipawa chake. Wanalipwa ama wanaamua kufanyia tu chama hivyo hivyo?
Katika nchi yetu tumegawanyika mara mbili. Tanzania, Chama cha Demokrasia na Maendeleo kama kinavyojiita ni chama cha kupambania haki, kupambania demokrasia, na tuna focus mbele zaidi kwa ajili ya maendeleo na uhuru wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo hii kwanza inahitaji imani ya ndani, itikadi ya ndani ya kuelewa hawa watu ni falsafa yetu ni nguvu ya umma, kwamba Mtanzania mwenyewe anajipambanua mwenyewe kupigania haki yake.
Naam.
Na itikadi yetu ni Center Party. Kwa hiyo kwanza hivi vitu viwili, ajue falsafa yetu na itikadi yetu kwamba sisi ni watu wa namna gani, alafu ana join nguvu. Kwa hiyo sisi tunachokipata kutoka kwa msanii ni msanii moja kwa moja kuona anaipambania kozi. Kwenye chama chetu tuna wasanii wakubwa ambao walijitokeza wakapambana na sisi na wakashinda ubunge bila sisi kuwalipa chochote. Chama chetu hakilipi mtu. Yani we are not paying back kwa sababu ume offer service fulani. Ile ni kozi ya pamoja, sio chama cha kutaka kupata kitu fulani kutoka ndani ya chama. Ni wewe unachokiofa kwa ajili ya mapambano ya kumkomboa mtu mmoja. Picha yetu kubwa ni Tanzania yenye usawa, picha yetu kubwa ni Tanzania yenye maendeleo. Kwa hiyo kuna Mheshimiwa Sugu, Mr. Two anamuita mwenyewe. Yeye ni mbunge wa Mbeya mjini, ameshinda ubunge kwa mara ya pili.
Wa Mbeya. Naam.
Tuna Joseph Haule ya aka Professor J.
Profesa J. Naam.
Professor J ni mbunge wa Mikumi. Kwa hiyo hawa ni sehemu ya wasanii ambao walijiunga ndani ya chama wakaendeleza mapambano, wakapata nafasi ya kugombea majimbo na wameshinda katika majimbo.
Naam. Lakini kwa mtazamo wa kawaida watu wanaangalia watu wanaoimba kwa mfano, watu wanaotumbuiza watu pengine kwa mashairi na vitu kama hivyo, kwamba si watu wa kuchukuliwa kwa uzito sana, yani kwa jumla, manake hata wanafunzi wataambiwa na wazazi wao, usiimbe, usiimbe, fanya hii kozi kwa rubani na kadhalika. Tanzania hii hali wanachukuaje miziki na kama kozi kwa mfano?
Ni kasumba tu ya watu kumwona mtu akiwa msanii, basi mtu huyu atakuwa ni mtu wa hovyo. Na hii inatokana pia na tabia za ndani za watu wenyewe kwenye tasnia ya sanaa wanavyojiweka.
Ndio.
Kuna watu wanafanya sanaa na kila mtu anaipokea moja kwa moja. Kwa mfano Bob Marley. Bob Marley tunajua kabisa katika vita ya mtu mweusi na vita ya uhuru wa bara zima la Afrika ameshiriki kwa nyimbo mbalimbali.
Naam.
Utakumbuka Aprili mwaka 1980 alipita hapa Jomo Kenyatta akielekea Zimbabwe. Kipindi hicho alikutana airport na Prince Charles. Watu wakaja wakamwambia bwana Bob Marley, Prince Charles yuko hapa, inabidi uende kumuona. Akasema mwambie na mimi ni Prince, kwa hiyo anaweza kuja kuniona. Kwa hiyo kwanza Bob Marley yeye mwenyewe alisha set standard dhidi ya vita ya mtu mweusi, kwa maana ya kwamba mtu mweusi lazima akombolewe apate haki.
Naam.
Kwa hiyo kwa mtu msanii mwenyewe ana set standard zipi kwa jamii na jamii itampokea hivyo.
Naam.
Ukiset standard kwamba wewe ni mtu wa hovyo, basi utapokelewa kihovyo hovyo, lakini ukiset standard kwamba ni mtu ninaamini katika struggle, katika haki, na watu watakupokea kwa staili hiyo.
Katika kujenga hoja hiyo hiyo na jaribu kufikiria mnafanyaje kupanua huo uwezo, yani watu Watu waelewe hilo, kwa sababu hata rais wa Marekani wakati mmoja ule Reagan aliwahi kuwa msanii, ushafahamu, na alikuwa rais baadaye. Kwa hivyo ni kitu ambacho kilikuwa kimechukuliwa kwamba ni jambo zito. Nyi mnafanyaje kuhamasisha umma kuhusiana na swala hilo?
Hili linatoka kwa msanii kwanza moja kwa moja.
Naam.
Nini ujumbe gani anataka kufikia? Sisi hatuwezi leo hii nikang'ang'aniza kumsetia standard msanii anaimba nyimbo za matusi labda katika jamii au nyimbo ambazo zinaepukana na jamii ya Kiafrika au sio tamaduni zetu. Kwa hiyo kwanza msanii anafikisha ujumbe gani? Yule ujumbe anaokwenda kufikisha utampokea mwenyewe moja kwa moja au utasababisha, utaweka daraja la kupokelewa kwa jamii husika. Na sisi msanii kama huyo anapojitokeza basi tunaenda naye. Tunayo wasanii ambao tunashiriki nao mpaka sasa, wakina Nay wa Mitego au Kala Jeremiah. Kwa hiyo wao ni watu ambao wanaamini.
Naam.
Lakini kuna kitu kimoja ndani ya nchi yetu labda ni muhimu kukizungumza. Wasanii wanatishwa.
Naam.
Wasanii wanatishwa sana. Kwa hiyo wanapata woga. Kwa mfano Nay wa Mitego alikamatwa akawekwa ndani kwa sababu aliimba nyimbo Wapo alikiwa anaongelea mambo mbalimbali yaliyokuwa yametokea ndani ya kipindi kifupi cha Rais Magufuli, kwamba waliokuwa na vyeti feki wapo, watu wanaitikia wapo.
Naam.
Kwa hiyo
Nilijua tu utataja hilo kwa sababu watu wa Chadema ndio hivyo. Tutarudi kwako baadaye, wacha turudi Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini vile vile kwa muda usiokuwa mrefu tutakuwa na Bwana KJ mwenyewe mbunge wa Dagoretti Kusini, ambaye ni msanii wa siku nyingi na alikuwa anachekesha watu zamani. Sijui kama akifika bunge siku hizi atawachekesha ama itakuwaje. Twende kwa Malenga Biombe. Halo Malenga, hali namna gani kule DRC?
Tuko sawa Nabiswa, tuko sawa na nafata mjadala kwa makini hapa na naona kwenye skrini hapa ya Watch Kenya ya kutizama hapo kwenye mtandao, alafu na watizama tizama tu.
Na muhimu sana. Sasa swali langu ni kwamba ulikuwa umeanza kutaja baadhi ya wasanii ambao wametumika katika mambo ya siasa. Wamemwimbia Mobutu Sese Seko, hata Mbilia Bel wakati mmoja aliimba wimbo mzuri hapa Nairobi kuhusiana na rais mstaafu Daniel Arap Moi, tuende Nairobi na vitu kama hivyo. Je, hawa kumekuwa na wengine ambao wamekuwa wanafanya hivyo, na pengine rais wa sasa Kabila amekuwa anatumia wasanii?
Hiyo lazima na inaonekana kama nilivyokuwa nikikwambia kwamba nirejelee kwanza kwa swali na naomba radhi kwa sababu kuna itilafu lilitokea la network alafu haikuweza kutokana na uwezo wangu. Nilikuwa nikisema kwamba wasanii wengi hapa, sio kila msanii ambaye anajiweza kipato hasa sana kifedha, na wengi wanaona kwamba shortcut ya wao kupata pesa ni mfumo huu bora kulingana na wao ni kutumia mashairi yanayosifu baadhi ya viongozi wa serikali.
Naam. Naam. Naam.
Sio Mbilia Bel tu, na kuna hata vile Tshala Muana ambaye yeye amekuwa akionekana nyimbo zake zote zikielekea kumsifu Rais Joseph Kabila. Kuna Werrason kama nilivyosema mwaka 2011 aliweza kutunga tungo ya kumsifu Rais Kabila.
Naam.
Kuna watu kama vile Waeriti akina Ferre Gola wanakuwa wakitunga mashairi ya kusifu upande huu au upande mwingine. Hiyo yote mradi kwamba wanatumikishwa na wale wafanya siasa kwa kulingana na mvuto wao wa wafuasi wao wa muziki, na kupitia huo mvuto wa wafuasi wao wafanya siasa wanawatumia mradi kwamba kulingana na idadi kubwa ya wanaowafuata watatuma ujumbe kwa wafanya siasa ili waweze kuchukua watu.
Naam. Naam. Na kuna mbali na wao unasema wanaimba, na kuna wale ambao wanachaguliwa, manake nakumbuka Tabu Ley kama sijakosea, aliwahi kuwa mbunge wakati fulani.
Ndiyo, kuna wafuasi ambao wanachaguliwa kwa nyadhifa mbalimbali. Kuna Tabu Ley kama ulivyosema, sio tu alichaguliwa kuwa mbunge, lakini alitumika siku mingi kama vile gavana, makamu gavana katika mji wa Kinshasa. Na upande wa Bukavu siku hizi kuna msanii mwingine ambaye Papi Kero naye anaanza siku hizi kujongelea nafasi za kisiasa kulingana na umaarufu wake, na ni wengi tu wasanii ambao tunaweza tukawataja ambao sio tu wanafanyiana au kupigana debe, lakini pia wanasogea kwa upande mmoja au mwingine kuingia katika siasa.
Na Malenga, tutarudi kwako, tunachukua mapumziko kidogo. Mtazamaji, unaendelea kutazama Siasa za Kanda, kipindi ambacho kinakuletea masuala kadha ambayo yanajikita katika kanda ya Afrika Mashariki na hata maeneo ya nje. Leo tunajadili suala la siasa na sanaa. Tunaye Bwana Hemedi Ali hapa katika studio za Nairobi kwa muda